Bainika kwamba alitembea sehemu kwingi ya taifa la Kenya. Hiyo ni kuashiria uongozi wake ulikuwa ni uongozi wa kitaifa. Kama mmoja wao wa kupikia haki za kibinadamu, tunakumbuka shida ambazo zimetokea kule na Mau Forest wala effectives wa Mau Forest, tangia amepingana na maserikali iliyokuwa kwa ajili ya haki ya kibinadamu. Hata ile shida iko kule sehemu ya Angata Baragoi, mnakumbuka kwamba amekuwa kipaumbele akiwapigania. So yule ambaye tumempoteza ni mtu ambaye moyo wake unajali wananchi, unajali watu wake, unajali wa Kenya. So yangu tu ni kusema pole na kuambia jamii kwamba tutasaidiana pamoja na kuungana na viongozi kuuliza wakaaji wa eneo bunge la Emurua Dikirr na Narok County kwa ujumla na Wakalenjin wote kwa ujumla kwamba hii ni wakati mgumu, tuweze kutulia, tuweze kuweka kando hisia za siasa kwa sasa, tuweze kuomboleza. Ya mwisho ni kuuliza viongozi jinsi wenzangu wamesema, hii ni wakati wa kujali familia, tusiweze kuweka siasa mambo ya kifo ya ndege, jinsi ambavyo tunangojea udhabiti kamili itatueleza ni nini kilichotukia ndio tuweze kuridhika. Kwa sasa tuweze kuipatia na hiyo nafasi, tusiweke siasa ya tofauti yetu ya kisiasa ya kitaifa ili kuingiza wananchi wahisi ni kama kwamba ilikuwa ni mipango ama ilikuwa ni njama. Kwa ukweli, jinsi tumeangalia hali ya anga ilivyokuwa jana, na sio hapa kwetu peke yake, sehemu kote ya taifa hali ya anga ilivyo. Na hii ni wakati mgumu kwa kuwa hali ya anga imebadilika kwa mara ya kwanza. Hii ni mwezi wa pili na tunapata mvua nzito ambao sio wa kawaida. Hiyo ni kumaanisha pia hewa sio nzuri. Na kwa hivyo waendeshaji wa ndege na watu wa civil aviation waweze kutoa advice mzuri kwa wale ambao wanatumia hali ya anga. Asanteni na pole sana.
Asante sana Mheshimiwa wa Soi.
Kwanza kabisa kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba wakaaji wote wa Soi, tunataka kusema pole sana, pole sana kwa kumpoteza ndugu yetu, our colleague Mheshimiwa Johana Ng'eno na wale wengine ambao waliaga pamoja, the five victims. Tunasema poleni sana. Ng'eno ni mtu amekuwa rafiki wa karibu sana. Kule Soi ile functions ambayo nimemwalika hakuna mmoja hata amewahi kosa. We have hosted him severally, which is uncountable, and amekuwa huko bunge kama saa zile kuna siasa inakuwa changamoto kidogo, tumekuwa tukienda kwake to discuss jinsi ya kufanya hapa na pale, and he has been the biggest fighter for the justice of the people. You remember, ukiona siasa yake ya huko Narok, Emurua Dikirr, ni mtu amekuwa akipigania haki ya mwananchi wa kawaida. So we have lost a leader, we have lost a fearless leader, and for now we call upon all Kenyans from all walks of life and also the artists. Najua artists mumepoteza sana sana sana. I can see in your faces. Even yesterday when we were here at night, I myself, I could not find the strength to talk to the media, but at least I thank God today, at least I can find some strength because we have really shared so many things in common. And as the leaders from the Rift Valley, we have actually lost one of the leaders we had good aspirations in future. But yote hayo tuachie Mungu, and we want to call upon other opposition leaders. Nilisikia jana former deputy president within hata 5 minutes haijaisha amefanya investigation, amemaliza kila kitu na ameanza kusema chenye imefanyika, which is rather sad. You know this politics, let us also be human. You cannot be announcing to a family 5 minutes after the accident has occurred na wanasikia tu kwa kipasa kwa radio. It is rather sad. So we want to tell him, let him be sensitive. Watch those experts from the Kenya Civil Aviation Authority and all the security agencies. They will do their work. They will do their work so that at least we can know what really happened. From the preliminary information that we have, looking at the weather, the weather wasn't good, and it seems it was the misjudgment of the pilot to have decided to still fly while he knew very well the environment wasn't good. So that is the preliminary, but the experts will be able to tell us. So we want to tell Honorable Gachagua and his team, they need to shut up and allow people to mourn in peace. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa.
It It's rather a very sad morning for all of us here and even in the Republic of Kenya, because we have lost a very energetic, a very dependable, a very responsible, a very vocal leader in this Republic of Kenya. Honorable Ng'eno was not only the MP for Emurua Dikirr, he was also an MP who transfers this country. In fact, even when he met his death, he was from Mount Elgon, he was from Endebess, for an empowerment of artists there. So Honorable Ng'eno has been a very good person, and he's a very inclusive person. Honorable Ng'eno is not a discriminating leader, he's not a leader with boundaries, but he was rather a nationwide leader. As the people, as from myself, my family, and the people of Elgeyo Marakwet County, I want to convey my sincere condolence to the people of Emurua Dikirr and Kenya at large. In Elgeyo Marakwet, we know Honorable Ng'eno very well. He's been a very close friend. And the latest was when we had a landslide, a mega landslide in Elgeyo Marakwet County. Honorable Ng'eno, by himself, not in the company of any other person, took a flight and directly to Chesongoch, where the landslide had happened, the victims of the landslide, and he took his time. He took nearly the whole day to interact with the people and to see how the magnitude of the landslide. I want to sincerely say that I'm very sad. Myself, he was a friend. When I had my empowerment in Chesoi last year, Honorable Ng'eno was the first one to arrive at the venue of the empowerment, and he really helped us even empower our artists in Elgeyo Marakwet County. I just want to say that let us keep calm, let us remain calm, let us allow the people of Emurua Dikirr, his family, and the people of Kenya at large to mourn in peace. And let us stop speculating issues, let us stop preempting what could have happened until we have the DCI, we have the air investigators. They are going to give us the full information and exactly what happened. And nataka kuambia tu watu wa Emurua Dikirr kuwa wote tulimpenda Mheshimiwa Ng'eno na tunajua mlimpenda sana. Alikuwa mtetezi wenu, alikuwa kiongozi aliyekuwa na msingi na alikuwa kiongozi ambaye angesimama kila wakati na nyinyi. Mumempoteza shujaa wenu, na pia sisi tunawaambia poleni kabisa, poleni sana tunapomuomboleza yeye. Na nikimalizia ninaomba niseme kwa Kalenjin, kwa watu wa Emurua Dikirr, alechi ongemuite kot mising, chang biik chemeche sikomwawech ng'alek, chemeche sikobeshech ak biik alak, lakini kingen achek kele tuk chekoyochigei Mheshimiwa Ngong komami chi nekopangan amami chi nekoboibochi. Ongetebise kityo kounotok ak kemuite kounotok ak keyonchi investigations kotestai, alafu sikutyo kosich kekaikaech. Otherwise, God bless you so much. We loved Mheshimiwa Ng'eno, but I think the heavens and God loved him the most. Rest in peace, Honorable Ng'eno. Thank you.
Sorry. I also want to join my leader colleagues, governors and members of parliament, kusema pole from Moiben constituency to the family of Mheshimiwa Ng'eno and the other team who they were together when they got the accident. Mheshimiwa Ng'eno was not just the leader of Emurua Dikirr alone, he was the leader for all of us. In parliament, he was the chair of housing, and he made sure that in each and every constituency, there was either affordable housing going on or there was a market going on. Particularly in Moiben constituency, we benefited from one market which is being constructed in Moiben Junction. Apart from that, he participated in supporting us in any empowerment initiative. He supported us even in construction of churches. Every time you called upon him, he would show up, even when he was very busy. And I'm sure he encountered his death when he was also coming from another assignment in Entebbe, and I'm sure he was rushing to complete another one. Mheshimiwa Ng'eno had exceptional energy, and he had a very big heart. And I can tell you that he hosted all of us, so many leaders in his Emurua Dikirr home. Personally, it was my first time to be in Emurua Dikirr, but he invited us for a luncheon, and we stayed until late. He was a very generous person. He was a very exceptional leader. He was very kind. He used to show up for every support. He used to stand in for every member of parliament. So On my behalf and on the behalf of the people of Moiben, I want to say pole, rest in peace, brother, and we pray for the people of Emurua Dikirr for God to give them strength in the difficult times. And I want to encourage my other leaders, especially the opposition leaders, that death is a very sad thing. It was very unfortunate that some of the family members of our late brother got the message through social media. That is, Mheshimiwa Ng'eno was a husband, was a father, was a brother, was a sister. It was unfortunate that some of the family members had to receive the message in a very bad way. So let us not use this moment to advance political interests. Let us mourn our brother in peace and the young men who together they lost their lives. And then we pray for the family. If you are looking for political mileage in this situation, please try elsewhere. And I want to warn our former deputy president, Riggy G, Rigathi Gachagua, you have come too much. You are taking advantage of every situation. Can you keep off and do your politics elsewhere and keep off Kenyans to mourn in peace? Poleni sana.
Mheshimiwa Ntutu.
Asanteni sana. Yangu ni mafupi sana. Ningependa kutoa rambirambi yangu na constituency yangu ya Narok South. Ni vile mumeambiwa na Mheshimiwa Governor, mimi ni mmoja wa family. You know very well, Mheshimiwa Ng'eno was our son-in-law, was married to my brother daughter. Na natoa rambirambi kwa watu wa Emurua Dikirr na kwa extended family. Na pia nataka kusema asante sana kwa viongozi wa Eldoret, viongozi wa Mheshimiwa Meli, Mheshimiwa Koti Moja, Governor Sang na wengine wote. We really feel welcome na mumetusaidia sana, mumelete mwili, mumetunza sisi, mumeangalia. Nasema kwa niaba ya watu ya Narok County, kwa niaba ya family ya Ng'eno, nataka kusema asanteni sana. Pia nataka kusema kwa watu ya Emurua Dikirr, tafadhali mutulie. Hii ilikuwa hali ya anga, na sasa nikiongea kama mtu ya familia, ningependa kuomba Mheshimiwa our deputy president. Now I'm not talking as a member of parliament, I'm talking as a family member. Umetuonyesha madharau sana kama familia. Mimi mwenyewe nilikuwa ninapigiwa simu na watu ya familia wananiuliza, Mheshimiwa, mumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema nini kuhusu maneno ya Ngong? Mimi mwenyewe nikiwa MP, hata bibi yake, hata watoto yake, hata watu ya family, hata watu ya Emurua Dikirr hawakuwa wamejua Ng'eno alikuwa kwa accident. Tafadhali nataka kuomba viongozi, don't be too petty. Maneno ya familia, they are very sensitive. Ng'eno alikuwa kiongozi ya taifa, alikuwa kiongozi ya Narok County, alikuwa kiongozi ya Emurua Dikirr. Maneno ya kifo tuweke kando kwa siasa. Tunaelewa na tunaomba mapilot, kama the weather is not good, don't fly. If the weather is not good and does not allow for you to fly, don't take off. Na kwa niaba ya family ya Ngong nasema asanteni sana kwa ile upendo umetuonyesha kama watu ya Uasin Gishu. Asante.
Kwa niaba ya ma MCAs ya Kericho, Mheshimiwa Tarimbo.
Asante sana. Thank you very much kwa mama mzazi wa Mheshimiwa Ngong, bibi yake, watoto wake, mandugu zake, majirani zake, wabunge, watu wa Emurua Dikirr, wana muziki wote wa Kipsigis, wa Kalenjin, tunasema pole sana. Jana ilikuwa ni uchungu kweli kweli. Kupoteza Mheshimiwa Ngong haikuwa rahisi. Hiyo ajali ya ndege tunasema pole sana. And since Kenya Civil Aviation Authority is an authority in civil aviation, I saw them yesterday evening issue a memo on the same. We are also expecting them to give us at least a way forward investigation so that they tell us what might have happened. So blaming the weather or no weather, all this may not give us the right answer. The right answer is in the authority, the Civil Aviation Authority, who should be able to give us what exactly happened. The people of this country deserve to be told what happened. I know Ng'eno was a community shield. Ng'eno was a defender of the community land. Ng'eno was a defender of all injustices. So as a people, we have lost a great man. We mourn him. I am here on behalf of the leadership of Kericho to stand With the other leaders, the leaders of Nandi, the leaders of Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, the Kalenjin Nation, and Kenya at large. Poleni sana, poleni sana. We will be in Emurua Dikirr tomorrow. Thank you.
Thank you. Kwa niaba ya artists ambayo wako hapa, tuko na Youngman 1 minute, alafu tuko na mwalimu Kendagor ili tumalize.
Okay, kwa majina naitwa Mr. Israel Youngman. Sisi kama wasanii na the House of Creatives tumepoteza our shield, our defender na mtetezi wetu. Since wakati wa Kipchamba hakuja kuwa na kiongozi yeyote ambaye amesimama na wasanii venye Ng'eno alisimama na sisi, na sisi kama wasanii tunaomboleza sana, na tunataka kusema pole kwa familia ya Ngong, kwa familia ya Emurua Dikirr and the nation in general. Mimi nataka tu niseme kwamba Ngong alikuwa na dream kubwa sana kwa wasanii, ku make sure wasanii wamekuwa empowered. Hata hii accident ilifanyika, alikuwa anatoka kwa empowerment ya msanii mmoja wetu Kim Kim kule Endebess. He died in line of duty akitusaidia kama wasanii. Sisi tunaomba tu viongozi ambao wetu ambao wako, msiachilie ndoto ya Ng'eno ya kusaidia wasanii. Wacha empowerment iendelee kwa wasanii, tukiwaita mtusikize, kwa sababu tumebaki kama orphans. Sisi sasa hatuna baba yetu, so tunaomba kwamba mtusaidie, mtushike mkono na mtushikilie, mshikilie dream ya Johanna Ng'eno. Ningependa kuomba wasanii wetu especially wasanii wa Wakale, wa Kalenjin, tafadhali tujitokeze wote kuomboleza our patron. Mkisikia any plan nasikia kesho watakuwa Emurua Dikirr, viongozi watakuwa Emurua Dikirr, naomba wasanii tuende pale. Wale tuko Eldoret tutakutana for candle lighting na tutawaambia mipango yetu hapo mbele. Poleni sana kwa wajumbe, poleni sana kwa kila moja, poleni sana kwa nyumba yetu ya Kipsigis. Tumepoteza a very strong leader mwenye alikuwa anatutetea kama jamii ya Kipsigis. Pole sana.
Asante. Mwalimu.
Basi wacha nichukue nafasi. Kwa majina naitwa Mwalimu Kendagor. Kama msanii wa hapa nyumbani North Rift, we are saying sorry to the public and to the national. Nataka niambie rais wetu pole sana kwa kupoteza kiongozi mkubwa. Nataka niambie member of parliament poleni sana kwa kupoteza pia kiongozi wenu. Sisi kama wasanii tumepoteza baba wetu na tunasema kwamba as we speak right now we are orphans and it is very heavy for us, and we are asking the government and also the leaders who are there, kindly stand and be with us, because it is not easy for us. This is the person who gave his life for us, for the artist. And we know very well that Ngong had a heart for the artist. And for us, we knew very well that we as artists, we are going to be somewhere. But it is really unfortunate that we've lost him. And Mheshimiwa Chairman Melly, you being the chairman of Parliament, of course, being the chairman of this, the burial of Honorable Ngong, we are asking you, Mheshimiwa, during the burial day, kindly remember also the artists also, so that you give us a chance also we say something during that day, because I know it is not easy. But we are asking everyone na watu wa Emurua Dikirr na kila mmoja wetu ili aweze kutulia kwa wakati huu, and we allow the authorities to take the charge and of course to give us the way forward. Otherwise, we are saying pole to the family and Emurua Dikirr members, everyone, and of course the Kalenjin community at large. May God bless. Thank you so much.
So asante sana members of the fourth estate, tumekamilisha. Kwanza kabisa nataka nishukuru ninyi kwa kuweza kufika hapa na pia kusikiza na kueneza kwamba we are mourning Johanna Ng'eno, who was a great person. Nataka tu niambie wanasiasa ya kwamba hii sio wakati ya kutafuta siasa kwa kifo ya kiongozi, hasa aliyekuwa naibu wa rais. You need to tell him that in no uncertain terms it is not a time to politic or to use the death of Johanna Ng'eno for political gain. Ya pili, nataka niambie aliyekuwa naibu wa rais, yeye aweze kuwa investigator, aweze kuwa prosecutor na pia aweze kutoa wajibu katika dakika moja. That is being very unreliable, very wrong, and he should actually desist from that. Ya mwisho nataka niwaeleze ya kwamba sasa tunaelekea katika jumba hapa ndani. We want to do some technical discussion na hospitali ili sasa tuanze kutoa mili ili tupeleke kule airport. Nataka niambie Wakenya na watu ya Emurua Dikirr watulie, watulie, wawe watulivu na kila kitu itaendelea, and we'll involve the artists, we will involve everybody katika hii mambo ya funeral arrangement. Na vile mmesikia Mheshimiwa Governor wa Narok Na watu wa sehemu hiyo watakuwa kule kesho. Sisi katika bunge na katika serikali tutaenda keti kule Nairobi baada ya hii, na tutapanga na we will give Ng'eno a befitting send off kama kiongozi wa taifa na pia kama kiongozi wa sehemu hii yetu ya Rift Valley. Asanteni sana. God bless you. Thank you.
God.